Lakini kama watakuja kulipa wiki hii, labda ndio tutaweza kuongea. Lakini tofauti na hapo, nitawaomba mtendaji mkuu wa tumbaku, sisi hatutakubaliana na hiyo tarehe walioisema. Tumekuwa wavumilivu sana na tumeonyesha ustahimilivu sana. Wakulima wetu wana matatizo makubwa, lakini tumejitahidi kuwaita tuongee, hawaji kuongea. Tutaendelea ukaguzi, tumeweka mikakati mizuri, na yeyote atakayebainika hatutaangalia ni nani, ana cheo gani, na ikiwezekana hata yule mwenye gari aliyebeba zile pembejeo tutamchukulia hatua kali, hawezi kurudia, naamini.
Kuna vitu vingi sana vimefanyika maeneo mengi, nadhani mnafahamu. Kule Tabora, ukienda Mirambo kwenye kile chama kikuu kuna wizi umefanyika. Yaani watu wanatafuta fedha ya kuondoka nayo. Tunamaliza uongozi wetu tunaondoka nini na nini? Kila unakokwenda wanaoondoka wanataka honoraria. Honoraria jamani inatoka wanachama, wanasema hawa wamefanya vizuri tuwape bakshishi. Na sio wewe unasema nataka kitu. Huo ni ubinafsi wa hali ya juu, hatutaki hilo.
Soko la tumbaku limekuwa gumu. Sababu ya kuwa gumu ni mahitaji ya tumbaku duniani yamezidi kupungua, kilimo ndio kilizidi kupungua pia.
Vazi ambalo linauzwa dola 19. Ile tishu hii tuliyokuwa tunajipukutia hapa ni imara kuliko ile. Sio kwamba nazungumza ni uzushi, ni habari ambayo wakulima kwa kweli hatutendewi haki kwenye hili vazi.
Unapulizia maji yanaingia, alafu linachanika muda ule ule. Hilo tuseme ukweli, ni wizi, halifai.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.